Kumekuwa na namna nyingi sana za maombezi watu wanafanya nyakati za leo. Tena nikwambie kwamba kuna aina fulani ya maombezi, ukiona mtu anakuombea hivyo, ujue kabisa kwamba lengo lake sio kukuombea, badala yake ndani ana agenda nyingine. Na kuna wakati mpaka nimekuwa nikishangaa, unakuta mtu anampeleka mke wake kufanyiwa maombezi, na wanapokuwa kwenye maombi anaona kabisa yule mkewe anafanyiwa vitu vya ajabu ajabu na huyo muombaji, na yeye amekaa tu kimya, mwanaume amekaa tu kimya, kimoyomoyo anasema acha baba nabii aendelee kumwombea. Baba muombee, huyo baba atakuja kubadilika, litakuwa fisi na litaanza kudili na mke wako. Kwa hiyo unakuta mnatoka pale, mwanamke anawaka tamaa kumtamani nabii kingono kutokana na aina fulani ya maombezi ambayo imefanyika. Na nitataja pia baadhi ya hayo maombezi. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Nitaruka nitakwenda mstari wa 5, anasema wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Anatoa ufafanuzi baadhi ya vitu ambavyo vitafanyika nyakati za mwisho. Jambo la kwanza anasema zitakuwa nyakati za hatari, lakini kwenye hizo nyakati anasema utafika wakati ambao utatokea na watu wenye mfano wa utauwa. Watu hao Biblia inasema wana mfano wa utauwa, lakini wanapita kwenye majumba ya watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wasio na akili waliolemewa na mizigo ya dhambi. Sasa watauwa hawa yamkini wasije kwenye nyumba yako kuchukua mkeo mateka, ama wasije kwako kuchukua nafsi yako mateka au nyota yako mateka. Unaweza ukawafuata mwenyewe huko. Na ndio maana nikasema nitakutajia aina ya maombi ambapo ukiona mtu anakuombea hivyo ujue kabisa agenda yake sio kukuombea, na hautapokea kile unachotamani kutoka kwenye hayo maombi. Ndani yake atakuwa na agenda nyingine. Kwa hiyo inafika mahali unakuta muombezi anapanga watu mstari, anaanza kupita, anapiga makofi kwenye vichwa ama makofi kwenye uso, eti ndo maombi. Au sio maombi, huo ni uchawi tu. Mtu mmoja alinitafuta akaniambia, mtumishi, nilikwenda kwa nabii fulani. Nilipokwenda kule akawa akiombea watu, anawapiga kabisa makofi vichwani, makofi ya kusikika. Alipofika kwangu akanipiga vibao vitatu. Na yule mama akasema alipotoka pale aliumwa kichwa karibia wiki nzima. Sasa kuna namna fulani ya maombezi ukifanyiwa, anaweza kuiba nyota, anaweza kuiba nafsi, anaweza kuiba hatima. Na watu wengi wamekuwa ni kama kondoo waendao machinjoni, wanakimbia huku na huko, huko na huko, kwenda kutafuta maombi na maombezi. Mwisho wa siku wanajikuta wanaangukia kwenye mikono ya hawa watu. Kwa mujibu wa Biblia hii ninayosoma, hakuna maombezi ya kumpiga mtu makofi. Eti wengine pepo limecharuka, anapiga makofi, eti hapa anapiga pepo. Upigi pepo, unapiga mtu. Na wengine wanatumia na fimbo kabisa. Zile alama zitabaki kwenye mwili wa mtu, yale makovu yatabaki kwenye mwili wa mtu. Kwa hiyo hii sio aina ya uombaji. Na kuna mwingine akikushika hapa mdomo ni anakubana nusu akung'oe meno. Tunawajua wengine. Mfano ubiri habari za utakatifu, si masadaka sadaka, si tunawajua. Akikubana hapa anataka kukung'oa meno. Yaani unatoka kwenye kuombewa, mdomo unauma, kichwa kinauma, macho yanauma, the way ulikuwa unaombewa. Na wengine wanawatemea mpaka mate, wanakunywa maji wanawatemea. Sasa huyo ni mganga wa kienyeji, huyo sio mwombezi. Lakini kuna maombi ya unyanyasaji. Sasa mimi naita maombi ya unyanyasaji. Unakuta mtu anamwombea mtu amemkanyaga tumboni, anakanyaga kabisa tumbo adhifu, anaponda sijui kitu gani, anamkanyaga kanyaga tumbo, na mtu amekaa tu ameinua mikono eti I receive. Unapokea mauti. Utatoka hapo umeharibiwa hilo tumbo hilo, unaweza ukafa kabisa. Huo sio uombaji. Maombezi ambayo muombaji wa kiume anamgusa mwanamke kwenye kifua, kwenye matiti, kwenye maziwa, anamgusa kabisa eti pokea. Apokee nini? Wewe una roho ya ngono tu. Hakuna unataka apokee tamaa ili ya kutamani kingono. Hakuna maombi ya namna hiyo. Muombaji wa kiume anashika binti kwenye sehemu za siri. Hayo sio maombi. Huo sio uombaji. Watu mnaibiwa nyota, watu mnapandikiziwa roho za ashike. Na ndio maana ukienda kwenye makanisa zinaa haitoki, kwa sababu baba yao mwenyewe ndo konki linawapandikizia hayo maroho kupitia namna linavyoombea. Muombaji wa kiume unamshika mwanamke tumbo eti receive, apokee nini sasa? Apokee nini hapo sasa? Hayo ni maombi ya unyanyasaji. Hayo ni maombi ya unyanyasaji ambayo hayapo kwenye Biblia hii. Tumepewa jina la Yesu na kuna namna tunaombea watu kwa kutumia ile mamlaka na sio kuwashikashika maeneo ambayo kutakiwa kushikwa, especially wewe wa kiume unamwombea wa kike unamshikashika. Hayo ni maombi ya unyanyasaji. Maombi mengine ni yale ya kukumbatiana yale.
Mwombaji wa kiume anamkumbatia mwanamke eti anamwombea, pokea na kutamkia ufunguliwe, kansa iyeyuke, ukimwi upotee. Wameng'ang'aniana kabisa hivyo, wamekumbatiana. Au sio maombi? Watu mnaibiwa mchana kweupe. Sasa mimi najiuliza, yani mwanaume kabisa unaona mke wako ameng'ang'aniwa na nabii, pokea, wanazunguka huku, pokea, pokea, na kuvuvia nguvu iliyoko ndani yangu. Acha ujinga wewe. Yesu amesema kwa jina lake tutatoa pepo. Akasema ishara pale ambazo tutafanya kupitia jina lake, na sio kumng'ang'ania mtu huyo, especially wa jinsi tofauti. Umemkumbatia kabisa, alafu unajifanya unamuombea hapo. Lakini kuna wengine nikaona eti watu wanapiga magoti chini, alafu anapita kwa moja moja, amevaa kanzu lake, anachukua lile kanzu anamfunika yule mtu, likiwa liko mwilini mwake anamfunika. Kwa kichwa cha yule anayeombewa kinakuwa usawa wa sehemu za siri za huyo anayemwombea. Maana si amepiga magoti kwa na anambananisha kabisa kwenye mwili wake, usawa wa sehemu za siri. Wanaume wamepiga magoti wanaombewa hivyo, wanawake wamepiga magoti wanaombewa hivyo, mpaka unajiuliza ili kanisa ni la mashoga, ili kanisa ni la machangudoa, ili kanisa ni la makahaba, na majitu yamekaa tu hapo. Anakugang'aniza kabisa hapo kwenye sehemu zake za siri. Sasa sio maombi hayo, huo ni uchawi na ni ushirikina. Watu wana agenda zao nyingine. Na Biblia inasema hawa wanajiingiza kwa siri kwenye imani, wana mfano wa utauwa. Yaani ukiangalia ni mtumishi, na wengi mmefundishwa unyenyekevu wa kipepo, kumnyenyekea mtu na kumheshimu mtu hata kwenye maovu. Huo sio utakatifu na huo sio unyenyekevu wa kimungu. Kwa wamejiingiza hawa kwa siri, wanakuja na ishara ambazo wanasababisha kwa asilimia kubwa Ukristo unatukanwa, wanaotumia Biblia wanatukanwa kwamba kumbe ndo Ukristo ni dini ya kuchezea. Sikia, Ukristo kwa asili sio kituko, sio dini ya kuchezea. Nenda kwa hao wapumbavu wanaofanya huo ujinga, wakwambie ni maandiko gani kwenye Biblia na wasapoti kufanya vitu vya namna hiyo. Eti na kufunika na hili vazi nilifunga nalo mlimani, na kufunika na hili vazi la mtumishi, pokea. Uchawi mtupu, watu mnaongiwa mchana kweupe. Tulizoea kusikia wakati huo kwamba wachawi wanawanga usiku wanafanya vituko. Leo hii wachawi wanawanga mchana kweupe tena kwenye madhabahu za hayo wanaita makanisa. Lakini maeneo mengine sasa unakuta eti wameleta mtu amekufa, vifo vya kisanii sanii. Wanaleta mtu amekufa, eti kanaenda pale kanabika kiume juu ya mwanamke aliyekufa, kanamlalia pale juu. Alafu vinasema mbona Elisha alilala juu ya yule kijana aliyeenda kumfufua. Sikiliza. Jambo la kwanza utakao kufahamu ni kwamba yule kijana aliyefufuliwa na Elisha alikuwa ni kijana wa kiume, hakuwa kijana wa kike. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili unatakiwa kuelewa ni hili hapa. Sisi tumepewa jina la Yesu. Wakati ule kulikuwa hakuna jina la Yesu. Sisi tumepewa jina ambalo Yesu amesema kwa hilo tutafufua wafu, sio kwa kuwalalia juu eti kisa wamekufa unaenda kumlalia pale kabisa, mdomo kwa mdomo, macho kwa macho, si pua kwa pua. Wewe ni unataka ufanye ngono tu hapo madhabahuni. Unataka ufanye uchafu tu. Kuna kafara unazitafuta hapo, hayo sio maombezi. Muombaji wa kiume unakwenda kumlalia mtu anayetaka kuombewa wa kike, au sio maombezi. Lakini unakuta mwingine anakwambia ili nikuombee, lipa kiwango fulani cha sadaka, lipa fedha. Hakuna maombezi kwa fedha. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Ukiona mtumishi anakwambia ili nikuombee, lete fedha, huyo sio mtumishi wa Mungu, ni tapeli kama walivyo matapeli wengine. Mkimbie na umwepuke. Watu wengi sana unakuta ananitafuta anasema, sasa mtumishi, mimi nilikwenda kuombewa na fulani akaniambia nipe pesa ndo nikuombee. Sasa anajiuliza huyo ni wa Mungu au sio wa Mungu? Huna haja ya kujiuliza, huyo ni shetani kabisa katika fomu ya kibinadamu. Tunafanya maombezi bure. Unaombewa, unafunguliwa bure. Anayekwambia nipe pesa ili nikuombee, na hasa wahubiri wa kwenye maredio wengi wana hii tabia, ukimpigia anakwambia changia kwanza kipindi ndo nikuombee, changia kwanza kipindi kwenye TV, changia kwanza kipindi kwenye redio ndo nikuombee. Huo ni uchafu tu, hakuna maombezi ya namna hiyo. Lakini kuna makanisa ukienda unakuta wametenga kaeneo fulani eti ndo kaeneo ka uponyaji. Wametengeneza kabwawa pale nje. Tumezoea kuona samaki ndo wanakaa kwenye mabwawa, lakini wao wanatengeneza kabwawa eti bwawa la uponyaji. Kwa ukienda pale una matatizo, unaingia tu kwenye bwawa, ukitoka yamesha na hayaishi. Wanachofanya ni usanii. Iko hivi, unakuta wanawapanga watu, na kwenye makanisa hawa watumishi wa uongo ndo wanafanyaga hivyo, wanapanga watu kwa kwenye msururu wa watu 20 watakaopita kwenye lile bwawa, watu watatu au watano watakuwa ni wakupangwa, hawana matatizo wenyewe. Kwa hiyo wanapita mle, wanakwenda kutoka kule, alafu wanakuja kutoa ushuhuda, mimi nilipopita tu kwenye lile bwawa, mimi nilipopita tu kwenye ile pale. Unakuta kwenye makanisa Anatengeneza rangi fulani chini, kwa hiyo ukipita tu pale, ama wanaweka kitambaa fulani, ukigusa tu, huo ni uganga, ni unajimu, ni uchawi. Ukigusa tu eti unapona. Kwa hiyo unakuta mimi bwana nilipopita, kumbe hakuwa na matatizo, ni mzima, haumwi, ila amepangwa na nabii ili kutengeneza kile mnasema ushuhuda, baada ya kupita nikapona. Kwa hiyo unakuta watano, sita, 10 wanashuhudia sisi tumepona, kumbe ni wakupangwa. Na wewe nyinyi, anawaambia na nyinyi ambao bado hamjapona, jijipeni tu moyo, kama hao wamepona Mungu atawakumbuka na ninyi. Hamwezi kupona hapo. Kama una matatizo serious, huwezi kuponywa kwenye bwawa, huwezi kuponywa kwenye kisima. Tafuta jina la Yesu ndio likuponye, likusaidie na likutoe kwenye matatizo uliyokuwa nayo, na sio kupitishwa pitishwa tu kwenye hivyo vieneo. Ndio nikaona mwingine anajiita mtumishi kaja na liufunuo la ajabu la kuweka mlango kanisani. Tunaweka mlango, ukipita kwenye mlango matatizo yako yote yameisha. Hakuna ishara za namna hiyo, ni uchawi tu na ushirikina. Lakini maeneo mengine ukienda, watu wanapewa matunda. Watu wanapewa matunda. Kaa na tunda lako hapo, epo lako hapo, ndizi yako hapo, si nini hapo, tumuombe Mungu ili baada ya hapo ule ufunguliwe. Hakuna maombezi ya namna hiyo. Hakuna kibibilia maombezi ya kupuliza mtu, utafikiri unapuliza moto wake. Hatuna maombi ya namna hiyo. Wengine nafika mahali unakuta wanakwenda kusujudu kwenye miguu ya nabii, wanamlamba mpaka viatu ili wapone, wafunguliwe. Mijitu inayotafuta kuabudiwa na watu wakati wao wenyewe pia ni watu. Hatuna kuna mmoja niliona eti washirika wameenda kanisani kuombewa na mavitambaa ya rangi nyeupe, mishuka meupe, wanaambiwa kabisa mjifunike mwili mzima alafu omba. Utakapomaliza kuomba matatizo yako yameishia hapo. Huo ni uchawi na ni ushirikina. Sasa nani nikwambie kwamba tunaishi kwenye nyakati ambazo usipokuwa makini, kule unakohisi unakwenda kufunguliwa ndiko utakapokwenda kuuawa. Kule unakohisi unakwenda kupokea uponyaji ndiko utakapokwenda kupokea mateso. Mtu mmoja alikomenti wakati fulani akasema alikuwa vizuri kwenye wokovu, lakini ikatokea akaenda kwa hao watu hao wenye maombezi ya namna hii, wenye ishara za namna hii. Akasema from there alipigwa mapepo na akapoa kabisa kwenye wokovu. Kwa sababu haiwezekani mtu ana wokovu ndani, ana Roho Mtakatifu ndani, akaenda kujiambatanisha na hizi madhabahu, watu wanaombea namna hii. Na hii ndo source ya sisi kupiga mikelele, kupinga mitume na manabii wa uongo, kupinga wachungaji wa uongo, kupinga watumishi wa kuzimu. Hiki ndo sababu sisi tunapiga kelele, maana madhara ya wewe unaishia kuangalia kwenye TV. Yaani nakwambia kuna watu wanakwenda huko na wanaharibiwa kweli, na wengine wanakufa. Kwa kuwatolea kisa kimoja, kuna kanisa moja maarufu kule, almost kila siku watu magari yanakuja kubeba maiti. Watu wetu wamekwenda, yani mtu ana tatizo ambalo yamkini angekwenda hospitali ingekuwa solved, wanakwenda kujipanga foleni refu, mwisho wa siku wanakufa pale. Kwa ugonjwa tu kwa kawaida anafia pale. Sasa hatuwezi kuruhusu nafsi za watu ziharibiwe, hatima za watu zikamatwe. Lazima tupige kelele na lazima tuwagonge kwa mujibu wa sheria. Mungu awabariki sana. Shalom.